Baba, baba. Baba, wakati unaondoka nilitazama jicho lako nikagundua unafahamu juu ya hiki kilichotokea. Baba, kwa nini unakaribisha hatari nyingi kiasi hiki?
Kwa sasa siko sawa, na hata kama nikikueleza huwezi kunielewa.
Baba, mbona nina mengi tu ya kwako unayajua na yote hapo kifuani. Nieleze tu.
Acha ubishi. Nilikuwa nakuja kwako binti Hamisi.
Fanya nini mzee Patrick? Maana umenisababishia hatari kwa sababu ya kutuliza familia yako.
Nilikuwa nakuja kwako ili tuweze kuyazungumza.
Wewe ulifanikiwa kulala na mke wako tangu ulipomuoa?
Hapana, sijafanikiwa.
Wewe ni mwanaume gani unazidiwa hata na mgomba?
Baba, haikuwa rahisi. Kila nilipojaribu kumgusa mwili wake ulikuwa wa moto, unachoma kama shoti ya umeme.
Kiukweli nimefurahi sana kwa ujio wako, maana naamini kwa huu muda utakaokuwa hapa utanipa nguvu sana.
Wala usijali, mimi siku zote niko upande wako na nitaendelea kuwa upande wako. Cha msingi jipe nguvu, utavuka.
Nawaza nitaanzaje ili kupata nguvu.
Usiwe na haraka. Vipi, kwani kuna kitu kilichoharibu?
Hapana. Dada zangu, karibuni chakula.
Mbona mapema?
La ya mgeni apokelewe na apumzike. Karibuni.
Asante.
Umefuata nini?
Bado hujajifunza tu kuitikia salamu.
Hilo sio jukumu lako. Nieleze, nini kimekuleta hapa?
Anyway, siko hapa kwa ajili yako. Selina ana matatizo, nimekuja kumsaidia.
Wewe kama nani? Na kama umeanza janja janja za senene, mimi nitakudabia mkiani.
Mzee Patrick, nadhani tumeongea mengi. Kwa sasa una mpango gani? Maana tayari umeshaharibu.
Nimeamua kuitoa damu ya mwanangu Mtungi ili kusafisha mstari wa damu niliyokanyaga.
Sawa, lakini tunajua kuwa haitoshi.
Nitamwamuru Alex na wenzake waweze kuondoka ili Selina asijue kama hao ni ndugu wa damu.
Mimi nimekuelewa. Acha nika.
Mbona unalia? Mbona sikuelewi?
Na Selina, naweza kukwambia kitu ukanielewa. Tena wewe na mume wako ni ndugu. Alafu kingine, kaka Mtungi anatakiwa auawe na kaburi lake limeenda kuchimbwa.
Aya, na umeajuaje hayo?
Nimetoka ndani nikakuta baba na binti ya Hamisa akiwa anaongea kuwa damu ya kaka Mtungi ndio inatakiwa isafishe mstari wa damu.
Hivi ni kitu gani anatafuta? Na kwa nini habari zako za kishirikina hutaki kuachana nazo?
Wewe umeshajitoa upande wangu. Sasa pata mambo yako.
Khadija, mliyopanga yote yashajulikana. Kwa hivyo mkimgusa Mtungi mtarudi kilingeni na mtawagawanya.
Hata wewe usingekuwa ndugu yangu, tayari nishakugawanya. Sasa kaa mbali na mstari wa damu.
Wala sitishiki. Tutaonana.
Sawa, tutaonana. Jaribu bahati yako.
Hivi ni kwa nini ulimleta Alice hapa?
Kwa sababu nilikuwa na shida naye.
Shida gani kati ya wewe na Alice? Wakati unajua mimi na Alice ni maadui.
Kaka, kwani ukiwa wewe maadui na Alice mimi inanihusu nini? Hiyo hainihusu na ndio maana nikamleta hapa Alice. Au hii nyumba ina ruksa ya mtu kuingia? Ni lazima kila mtu akanyage hapa.
Sikiliza. Ninakuomba muondoe Alice hapa. Tena hakuna haja ya mimi na wewe kukosana kwa chochote kile. Naomba Alice atoke maeneo hayo. Nisikilize, Selina. Mimi ni kaka yako. Adui yangu lazima awe adui yako. Na sidhani kama mimi naweza nikafurahi adui yangu kuwa rafiki yako. Ninakuomba muondoe.
Sikia kaka, nikwambie. Kama una uadui na Alice, utabaki kuwa na uadui wewe, lakini mimi siwezi kubaki kuwa na uadui na Alice. Tena usinisumbue. Endelea na Alice wako huko.
Kaka, umesema tujiandae. Na mpaka sasa sioni kinachoendelea.
Mzee katoa maelekezo. Inatakiwa tuondoke kwenye hii nyumba. Na tukishaondoka hapa tunaelekea kijijini, sio kule tena.
Kwa nini kijijini si nyumbani?
Ni maelekezo ya mzee hayo.
Kwa nini lakini?
Hamna haja lakini. Na ukitaka mambo mengi kamuulize mzee kwa nini kasema hivyo.
Sasa kulikuwa kuna maana gani ya kujiandaa mimi kuvaa suti hivi ninajua naenda mjini?
Unaweza ukavaa hivyo na ukapendeza afu ukaenda kijijini ukaishi.
Baba. Baba. Samahani baba. Nilipata taarifa juu ya kile kilichotokea kwenye nyumba hii wakati sipo. Na wewe sikuoni kabisa ukizungumzia swala hili. Umekaa kimya, Wakati kuna mambo ya ajabu, mara kuna damu zimeonekana hapa, kelele zimesikika kwenye nyumba hii, na wewe huzungumzi chochote kama baba.
Mtungi, wewe ni kijana wangu, hustahili kufahamu lolote linaloweza kutokea kwenye familia yangu hii. Wala wewe sio mwenye familia, ni mimi ndio mwenye mji, sio wewe.
Lakini baba, mimi ni miongoni mwa watu wanaoishi kwenye familia hii. Ni lazima nijue humu ndani kuna ndugu zangu pamoja na mimi mwenyewe.
Hata kama ukijua haistahili uniulize swala lolote ile kuhusu habari za familia.
Lazima nifahamu.
Tena mimi natoka, naomba uambie na wenzio kule. Ninaondoka, nitarudi baada ya siku 3.
Sawa. Samahani kwa kukuuliza.
We mzee, ukiingiza giza kwenye nuru, ipo siku utapoteza kila kitu.